Wako wanawake wanatamani wanaume na hawasemi.
Kabisa.
Mimi siku zote napenda kusema hivi.
Sababu hiyo hata hiyo story ya Yusufu, yule mwanamke alivyoona imekuwa talk of the town, aliwa invite wanawake wengine kwamba na hiki na hiki nafanya, alafu Yusufu akapita pale, wanawake wote.
Kabisa. Na mimi napenda kuambia wanawake kwamba unapomuona mwanaume na ukamtamani na ukasema huyu nilitamani anioe niwe naye, mweleze ukweli.
Yeah.
Unajua unaweza ukaficha ficha na yeye mwenyewe anaogopa kukwambia. Unazeeka hivi hivi na siku zinaenda.
Kabisa, wanasema unazeeka na utamu wako.
Kizuri ni kwamba uweke wazi. Unapoweka wazi tayari yule anatambua kwamba kumbe huyu. Lakini leo hii kama Tanzania yetu, nchi yetu ya Tanzania inaonyesha kwamba anayetakiwa kusema ni mwanaume. Lakini mimi napenda kusema Afrika, lakini ndani yetu napenda kusema kwamba mwanamke unapoona kuna jambo liweke wazi, liweke wazi, liweke wazi.
Sio Tanzania, Afrika.
Alafu leo unajua imefikia mahali ya wako wanawake wanaoa.
Kwenye nchi za India na wengine.
Iu hapa hapa Tanzania.
Ah, okay.
Hapa Tanzania kabisa. Anachukua mwanaume naweka ndani, ni wa kwake.
Anamhudumia kila kitu.
Na ukikuta mwanaume aliyeolewa, yani analimitiwa kwa kila kitu. Hata kama akiwa anaendesha gari, huwezi kuangalia pembeni. Ukiangalia pembeni unaweza ukaambiwa nipe ufunguo wangu rudi.
Asa ndo vibenteno wanaita.
Sasa ile nao inakuwa ni
AKA msingi kiuno.
na hiyo sasa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani? Unapotumia ile hatua ama unapochukulia ile hatua ya wewe kukua katika msingi wa kuolewa, ujue kama vile mwanamke ungeweza kumuongoza, ndivyo wewe mwanaume unavyoongozwa. Huwezi kuongea lolote mle ndani, kwa sababu ukitaka kuongea chochote utasikia tu, kwa nini umefanya hivyo hivi. Kwa hiyo hata shughuli za mle nyumbani zitakuhusu zaidi.
Kwa hiyo tumalizie ni kwamba wanaume wanatakiwa wawe responsible kwa wanawake, kwa wape hela, mahitaji yao na kuwahudumia.
Sana. Na kuna wanaume wengine hawahudumii wake zao kabisa. Yaani unashangaa mwanaume anaweza akatembea na hela mfukoni, hatoi kumpatia mke wake.
Na Biblia inasemaje kwa wanaume hao?
Biblia na juu ya wanawake,
Ya wanaume ambao hawahudumii wanawake zao.
Biblia nasema asiyehudumia wakwao hafai. Yaani huyo hafai kabisa. Sasa unakuta mwanamke hahudumiwi na mume wake. Yaani anajikuta, ndio maana unakuta wanawake wengi, unajua kama sasa hivi kuna hivi vitu mikoba, vikoba nini hivi, wanacheza.
Michezo.
Sasa wanacheza at least wapate pesa. Kwa nini? Unakuta mwanaume amhudumii mke wake, hamnunulii mahitaji ya mke wake. Yeye akishamwachia hela ya kula, hiyo hiyo ndio anategemea mwanamke ataijichanga changa, hanunue hiki, hanunue kile. Sasa unajikuta ule mwanamke mpaka anaweza kukuta ni binti mdogo umemwoa, lakini anaonekana amezeeka, anakuwa bibi.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu hana matunzo.
Lakini pia kwa wanawake waache kuwa wanategemea wanaume kwenye kila kitu.
Hilo nalo ni jambo pia zuri, kwa sababu hata siku hizi wameanza kuendelea. Na isitoshe, na kuna wanaume pia wanakuwa na kukopa wake zao. Kukopa. Yaani anajua akishajua mke wake kapata kikoba, siku hiyo haotoki nyumbani.
Kapata vikoba.
Unaona amekaa tu nyumbani haondoki, amekaa pale tu anatazama nini kinachoendelea. Unaona siku hiyo kama hata ni kufua, ni kufagia, ni kufanya hiki na hiki, unafanya, ameshajua tu leo mke wangu leo ana milioni hapa, ana 500,000 hapa. Kwa hiyo atainyemelea ile fedha mpaka ipate. Na wajue kabisa hakunaga mwanaume anakopa hela anarudisha.
Kweli?
Haijawahi kutokea. Ni vigumu sana. Na hata kama wakirudisha ni wachache. Wanaume wanapochukua hela za wake zao, huwa stories zinakuja nyingi. Pindi mke wake anapodai kwa nguvu kwamba naomba ile pesa, atampigia bajeti hadi za mahari alizowahi kutoa.
Maneno yanakuwa mengi, gubu linaanza.
Maneno yanakuwa mengi.
Lovey dovey.